Diamond Platnumz kwa sasa ndiye msanii tajiri zaidi nchini Tanzania, huku utajiri wake ukikadiriwa kufikia pesa za Kitanzania shilingi bilioni 20. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za hapa barani Afrika. Lakini pia mtandao wa Forbes ulitoa ripoti ya mwaka 2022 na kumtaja Diamond na Rayvanny kuwa ndio wasanii wenye mafanikio zaidi Afrika ya Mashariki. Okay, basi bwana, mi leo nataka nikupe siri ambayo ipo kwenye utajiri wa Diamond. Diamond amekuwa si mtu wa kuwasaidia ndugu zake, na hiyo inatajwa ni kutokana na pesa zake kuwa za masharti. Juzi kati hapo nilikuletea listi ya wasanii ambao ni Freemason, Diamond alikuwemo, lakini pia nikakuletea viashiria ambao vinaonyesha kwamba Diamond ni Freemason. Na leo nimekuletea nyingine hii hapa. So nitakupa listi ya ndugu zake na Diamond ambao wanadai kutosaidiwa na Diamond kabisa na wanaishi maisha magumu ambayo huwezi ukadhania kwamba ni ndugu zake wa damu kabisa kabisa. Yao, naitwa Charles Skills, tazama video hii mpaka mwisho nikusanue, lakini subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na taarifa zote za burudani. Okay, basi tuanze na listi yetu kwa kumtazama ndugu yake Diamond wa kwanza mpaka wa mwisho. Hebu tuanze na Mama Dangote bwana. Mama Dangote tunafahamu ndiye ndugu pekee wa Diamond, akiwa ni mama mzazi ambaye anakula matunda ya mwanawe, yani anasaidiwa, anapewa kila anachokitaka. So Mama Dangote tumweke pembeni, tudondoke kwa Esma Platnumz. Esma Platnumz kwa tunaomfahamu tunajua kwamba huyu ni mama ya, ni dada yake na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Esma Khan ama maarufu kama Esma Platnumz. Esma ni mjasiriamali wa vitenge ambaye wanashare mama ambaye ni Mama Dangote, lakini baba yao ni tofauti. Sasa Esma ni moja kati ya ndugu zake na Diamond wa damu kabisa ambaye anakataa kata kata kwamba Diamond amsaidii kwa chochote kile, na right now Esma anaishi kwenye nyumba ya kupanga, kitu ambacho huwezi kutegemea kabisa yani. Lakini pia Esma hana hata gari la kwake mwenyewe la kutembelea. I say, so unaweza ukaona namna ambavyo pesa za Diamond zimekuwa na doubt, kwa nini hawasaidii ndugu zake hata kupata usafiri? Noma. So anayefaidi hapo Esma anakuambia kwamba ni mama yake mzazi tu ambaye anapata kila kitu ambacho anakihitaji. Okay, twende kwa Ricardo Momo na Idi Santos. Ricardo Momo na Idi ni ndugu wengine wa Diamond Platnumz. Hawa ni wafanyakazi wa kawaida ndani ya taasisi ya Wasafi inayomilikiwa na Diamond ambao ameshare nao baba aitwaye Salum Nyange, lakini inasemekana hawaishi maisha ya kifahari kuendana na Diamond. Yani Ricardo na Idi Santos maisha yao wao ni ya kawaida tu, sio maisha ya hadhi ya kuendana na Diamond. Okay, huyo ni ndugu wa pili au ni ndugu wa tatu hao sasa ambao Diamond amekuwa hana msaada nao, na wanne ni Romy Jones. Romy huyu ni ndugu mwingine wa Diamond Platnumz. Huyu ni DJ wake rasmi ambaye humtambulisha kama kaka yake, kwani wamekuwa wote tangu utotoni, lakini ni mtoto wa mama yake mdogo aitwaye Shani. Hivi karibuni Romy aliibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kulazimika kumjibu shabiki ambaye alimshangaa kwa kumwambia kwamba yeye anajishughulisha na biashara ya matangazo ya waganga wa kienyeji kwa malipo duni, ili hali ndugu yake ambaye ni Diamond Platnumz ana pesa kiasi cha kumiliki ndege aina ya helikopta na ananukia utajiri. Kauli ya shabiki huyo bwana iliungwa mkono na wafuasi wake wengi sana, wakisema kuwa hakukosea kusema kwamba Romy Jones anafanya matangazo ya waganga wa kienyeji, kwani ndio ukweli mtupu kwamba hizo ni njaa tu. Sasa maoni hayo yalimfikia Romy Jones kwa mshtuko, ambapo ililazimu kwa uchungu, huku akidokeza kwamba mashabiki wengine hawaridhiki na wanamchanganya, kwani ni hao hao walimwambia kwamba ajitegemee na kuacha kutegemea vya nduguye. So Romy alikotiwa akiandika, jamani, si mmeniambia nisitegemee cha ndugu kuwa nitakufa maskini? Mbona mnanichanganya sasa? Hayo ni majibu ya Romy Jones kwa uchungu, akionyesha naye pia hali ya kuto kupata msaada ule ambao aliutegemea kutoka kwa Diamond zaidi ya manyanyaso tu. Okay, huyo ni wanne, na watano ni Queen Darleen. Queen ni dada yake kabisa na Diamond Platnumz. Na awali kabla ya Mama Dangote kuanika ukweli, wengi walijua kwamba msanii Queen Darleen ni msanii na ndugu wa damu wa Diamond wanayeshare baba mmoja ambaye ni Mzee Abdul. Hata hivyo, baada ya Mama Dangote kumwaga mchele, Queen Darleen ameendelea kubaki chini ya lebo ya WCB ya Diamond, kwani walikuwa pamoja wakiamini wote baba yao ni Mzee Abdul. Kumbe sivyo bwana eh? So saizi wamebaki kuwa kaka na dada kama heshima tu. Watu wa karibu wanasema kuwa pamoja na ukweli huo, lakini maisha ya Queen Darleen hayasadifu ukaribu wake na Diamond hata kama ni wa kimalezi tu. Bwana. So Queen Darleen ni ndugu watano huyu ambaye naye pia amekuwa na maisha magumu kama ambavyo haikutarajiwa, yani kuwa ni ndugu wa Diamond mwenye utajiri mkubwa, lakini akawa na maisha magumu kiasi hiki. Okay, wa sita ni Mzee Abdul. Mzee Abdul ni baba mlezi wa Diamond ambaye anatumia jina lake mpaka leo kwenye makabrasha yake rasmi ya kiserikali na hata kitambulisho cha NIDA. Awali Mzee Abdul alifahamika kama baba mzazi wa Diamond akiitwa Baba D kabla ya Mama Dangote kumtaja Salum Nyange kuwa ndio baba mzazi wa Diamond. Sasa watu wanadai kuwa maisha anayoishi Mzee Abdul hayasadifu kabisa kuwa kama Diamond ni mtoto wake, na hata kama alimtelekeza, kwani hivi karibuni aliripotiwa hali yake kuwa sio nzuri akisumbuliwa na kansa ya ngozi, lakini haijasikika kama Diamond ameenda kumsaidia. Okay, huyo ni watano bwana, Amin wa sita ambaye huyo ni ndugu wa mwisho wa Diamond ambaye amelalamika kuto kupata msaada wowote kutoka kwa Diamond. Okay, so hao ndio ndugu wa Diamond Platnumz ambao wamekuwa wakilalamika kuto kusaidiwa na Chibu Dangote licha ya kuwa ni tajiri mkubwa sana kibongobongo. Basi hebu tutazame maoni ya waja bwana. Mwijaku anakuambia kwamba Diamond hana pesa. Huyu ni mtangazaji wa hapo Clouds. Yeye anasema kuwa kitendo cha Diamond kushindwa kusaidia ndugu zake ndicho kinachothibitisha kwamba jamaa huyo si tajiri kama ambavyo watu wanaaminishwa. Mwijaku alishanukuliwa akisema Diamond hana pesa, angekuwa na pesa asingeshindwa kuwasaidia ndugu zake. Yule Ricardo Momo kaka wa Diamond ana maisha magumu sana. Kama huyo Diamond ana pesa, kwa nini asimsaidie ndugu yake? Hiyo ni hoja ya Mwijaku bwana. Akiwakosoa wanaosema kwamba Diamond ni tajiri. Okay. Lakini sasa hebu tuangalie hizi pesa za masharti kwani zipoje? Baadhi ya watu wanadai kuwa ukiwachunguza watu wengi wanaoaminika kuwa ni matajiri basi huwa hawasaidii ndugu zao kutokana na masharti fulani fulani hivi wanayokuwa wamepewa ili kuutunza utajiri huo. Madai mazito yanayotolewa na wenye kuamini mambo hayo ni kwamba kwa muda mrefu Diamond amekuwa akihusishwa na jamii ya siri ya Freemason ambayo inaaminika kuwapa watu utajiri wa masharti kama kutoa kafara na masharti mengine kama hayo ya kuto kutumia pesa ovyo ovyo tu kwa kuwasaidia ndugu zako ambao wao wenyewe wana nguvu za kuweza kujitafutia pesa zao wenyewe. Sasa wewe una maoni yapi kuhusiana na issue ya Diamond kuto kuwasaidia ndugu zake? Je, ni kweli aweza kuwa pesa zake ni za masharti that's why amekuwa hawasaidii ndugu zake, ama imekaaje hiyo? Hebu tuachie maoni yako. Ni kipi ambacho unakifahamu kuhusiana na pesa za masharti? Ni kipi ambacho unakifahamu kuhusiana na Diamond Platnumz? I go by the name Charles Skills. Hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani kila siku za wiki.